Hii ni Live TV Jumamosi ya leo, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu ya Live TV, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na bila kupoteza wakati, tuanze udondozi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Freeman Mbowe wenzake waachiwa huru wakiacha maswali, serikali yasema ni utawala wa sheria. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne na ukurasa wa tano wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika, kwa sasa naomba nikae kimya, nitazungumza na viongozi wenzangu wa chama kisha nitapanga siku ya kuzungumza. Freeman Mbowe. Undani wa taarifa hii kama nilivyokueleza unapatikana katika ukurasa wa tatu, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne pamoja na ukurasa wa tano wa gazeti Mwananchi. Miaka 8 ya matumaini, mtoto akipumulia gesi, habari imeandikwa katika ukurasa wa saba. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika bilioni 891.5 zaboresha afya hospitali mwaka mmoja wa Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Mpango wa taka kasi ujenzi kitega uchumi Nairobi, habari katika ukurasa wa saba. Neema yaja kwa wagonjwa wa figo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mtoto wa baba kwa shoka ajeruhi dada, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mamlaka ya DPP yalivyomaliza kesi ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika afungwa maisha kuna jinsi mtoto miaka 2, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni imekwisha, DPP ahitimisha siku 221 Mbowe jela, wanawe wakili watoa ya moyoni, viongozi wa dini, wa siasa, wanasheria watie neno. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tanzania iwe mahala ambapo haki inapigana busu na amani. Kufutwa kwa kesi dhidi ya Mbowe ni fursa kwa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa kwa kweli tu, nimefarijika. Haya ni maneno ya Zitto Kabwe. Sheria ibadilike, mtu asikamatwe ndipo muanze uchunguzi. Mahakama imetekeleza sheria, msiweke siasa kwenye mambo ya sheria. Haya ni baadhi ya maneno yaliyotamkwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini pamoja na wanasheria. Lakini undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe. Adaiwa kumua mke wake kisha kujipiga kitanzi, habari katika ukurasa wa tano. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele katika michezo limeandika Mkhitaryan atangaza kutundika daruga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22, huku gazeti Nipashe likiandika Mayele ni msimu wa Yanga. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa zuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mambo 10 ya Rais Samia Wizara ya Afya. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI inafanya upasuaji mgumu wa moyo kwa kutumia tundu dogo kwa wagonjwa 1456 ikilinganishwa na wagonjwa 882 mwaka 2020. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru Jumamosi ya leo pia limeandika Mdeme Mabula wanogesha kongamano mwanamke fundi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika DPP afuta mashtaka ya Mbowe, habari ni katika ukurasa wa 4. Uhuru limeandika msomi aweka kando shahada ya madini na kugeukia ujasiriamali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi awaonya wafanyabiashara Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, msamaha viongozi wa dini wa mnusuru Mbowe wenzake, Aachiwa huru siku mbili baada ya viongozi hao kukutana na Rais Samia na kumuomba busara itumike. Wafutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yanawakabili wenyewe wakiwa hawapo mahakamani kutokana na Mbowe kuwa na matatizo ya kiafya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Watanzania kaeni mguu sawa kupokea wawekezaji kutoka UAE, Dr. Kijaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. NCAA yaadhimisha siku ya wanyamapori kwa kupanda miti 8,000. Adaiwa kumuua kikatili baba yake kwa imani za kishirikina. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele, huyu Sakho balaa tupu, atupia asisti Chama ni moto. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Simba 3 Biashara 0, mchezo kati ya Biashara United dhidi ya Simba, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika sita tu zampa Saido mkataba Aucho Juma washtua Mwanza, shangwe tupu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa Jumapili katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini pia gazeti hili limeandika kolamu mpya ya mpapaso wa Masau Bwire, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Edo Kumwembe ana jambo lake kwa Abramovich, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ratiba hapa, Liverpool versus West Ham ni EPL leo Jumamosi saa 2:30 usiku Anfield. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumamosi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion ni watatu wachomolewa kikosini Yanga, yupo Aucho na mkali wa asisti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Yanga ni Geita dhidi ya Yanga kesho Jumapili saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mayele awatangazia vita Yondani Nyoso. Lakini pia gazeti hili limeandika kaeni kimya, wenyewe ndio tumerudi, mabosi Simba wazitaka pointi za Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Biashara United 0 katika mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti Champion limeandika ratiba hapa ni Liverpool versus West Ham saa 2:30 usiku Jumamosi, Manchester City dhidi ya Manchester United, mchezo utapigwa saa 1 kamili, saa 1:30 usiku siku ya Jumapili. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za mambo mapya.